Ndugu wageni waalikwa, nitumie pia fursa hii muhimu kumpongeza sana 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 na kumshukuru sana kiongozi wetu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuidhinisha zile bilioni 300 ili zitumike kwenye ujenzi wa ofisi hizi ambazo leo zinaanza. Na nataka nimhakikishie kupitia vyombo vya habari mchana huu kwamba ujenzi umeanza, nimeyapitia majengo, ubora umezingatiwa na tunaamini tutapata majengo yaliyokidhi thamani, na baada ya kukamilika tutamwalika kuja kuzindua ofisi hizo zote, ili sasa ofisi wahamie watumishi walio kwenye majengo haya madogodogo sasa wahamie kwenye magorofa yao. Hayo ndio malengo ya serikali yetu. Aidha, katika utekelezaji wa agizo lake Mheshimiwa Rais la kuzitaka wizara kuanza ujenzi mara moja, ninafurahi na kufarijika kuona kwamba tayari wizara zote zimekamilisha taratibu za manunuzi na kuwapata wakandarasi na washauri elekezi wa ujenzi. Wizara ya Fedha na Mipango ihakikishe kwamba fedha zinazohitajika na wizara kwenye ujenzi huu zinapatikana kwa wakati ili ujenzi uende bila ya kukwama. Nirudi tena kwa kikosi kazi kinachosimamia ujenzi, kishirikiane na taasisi husika kikamilishe maandalizi ya ujenzi wa huduma mbalimbali za kijamii katika mji huu. Niliyaeleza pale mwanzo. Lakini mji huu unahitaji kuwa na shughuli za kimichezo. Kwa hiyo jengeni viwanja, tafuteni maeneo na muwasiliane na sekta binafsi nao waanze kuwekeza kujenga viwanja. Lakini pia imarisheni kuwa na vituo mbalimbali, vituo vya bodaboda, taxi kulingana na mpango. Lakini bila ile treni ambayo itaingia hapa sasa, mwainishe tuone. Kikosi kazi kinachoratibu ujenzi wa mji wa serikali kihakikishe kwamba ujenzi wa majengo ya ofisi ya wizara unakwenda sambamba na ujenzi wa miundombinu mingine ya kudumu ya umeme, maji safi na maji taka, mawasiliano, tehama, usalama wa zimamoto na uokoaji, lakini pia gesi na upandaji wa miti uende sambamba ili eneo hili liwe ni bustani inayokidhi na huduma zote. Ofisi yangu ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na Wizara za Viwanda na Biashara, endeleeni kuwasiliana na wazalishaji wa ndani wa bidhaa za ujenzi ikiwemo saruji, nondo, mchanga, kokoto, matofali, milango, madirisha, vifaa vya umeme, mabomba, mabati ya kuwezekea na chuma, marumaru na kuta za sakafu, lakini pia rangi, reinforcement na mbao, ili vipangiwe utaratibu wa manunuzi mapema na hivyo kuwezesha kuzalisha vifaa vya kutosha vyenye ubora unaohitajika. Hali hii iende sambamba na Wizara ya Viwanda na Biashara kuhimiza viwanda vyetu kuzalisha bidhaa hizi kwa wingi, na hakuna sababu ya kupandisha gharama ati kwa sababu serikali sasa inajenga majengo 24. Hiyo haitakubalika. Kikosi kazi kinachoratibu ujenzi wa mji wa serikali kushirikiana na wizara zote kuainisha mahitaji ya fedha kukamilisha ujenzi katika mwaka ujao wa fedha wa 2022/23 ili yatengewe fedha katika kipindi husika na majengo haya yaweze kukamilika kwa wakati. Kamati maalum ya makatibu wakuu mnaosimamia ujenzi wa mji wa serikali, hakikisheni kwamba ujenzi unatekelezwa kwa mujibu wa mpango kazi, tena iwe ndani ya budget, muda, ubora na usalama wake uzingatiwe. Mazingira ya kuhakikisha kuna kuwepo upatikanaji wa bidhaa za kutosha na ujenzi, ili mkandarasi asichelewe kujenga ati kwa sababu hajapata vifaa. Watumishi zaidi ya 18,300 wa serikali kuu, bunge, vyombo vya ulinzi na baadhi ya taasisi wameshahamia Dodoma, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 168.123 zimetumika kuandaa miundombinu, lakini pia kuwahamishia watumishi wote hapa, ikiwa na manunuzi ya vifaa au samani kwenye ofisi hiyo. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni rais wa awamu ya sita, naye pia ametoa fedha shilingi bilioni 300 kwa ajili ya kuendelea kujenga majengo ya kudumu kwenye mji huu wa serikali. Tumpigie makofi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Leo tunaona sekta binafsi zinajenga hoteli, mahoteli, masoko. Leo kuna supermarket Dodoma, lakini pia tunaanza kuona watu wanakuja wanaleta shughuli mbalimbali, wasanii nao wanakuja kuburudisha. Kwa hiyo vitu vya namna hii lazima tuishukuru kwa sekta binafsi, na tunaomba muongeze huduma hizo ili Dodoma iweze kupendeza zaidi. Kwa hiyo ni matumaini yetu kama serikali kwamba hatuna budi kujivunia na kulinda mafanikio yaliyopatikana Na kuhakikisha kwamba tunafikia azma ya kuliendeleza jiji la Dodoma.
Katika serikali kuhamia hapa Dodoma kumekuwa na faida fungamanishi ambazo wakati mwingine hatuwezi kuziona, lakini zinajieleza kupitia miradi mbalimbali inayoendelea. Jambo la kwanza, serikali ilipofanya maamuzi hayo na hasa ujenzi wa makao makuu ya serikali kwa maana ya ofisi kujengwa katika mji huu hapa, wakandarasi waliotumika walikuwa ni wakandarasi wazawa, walitumia malighafi kutoka ndani ya nchi yetu, na hivyo waliweza kuimarisha biashara, uzalishaji na upanuzi wa masoko ya bidhaa za ujenzi kama vile saruji, nondo, mabati, marumaru, vigae, rangi, kokoto na mchanga. Kwa hiyo jambo hili limedhihirisha uwezo wetu wa ndani kwenye tasnia ya bidhaa za ujenzi. Tunawapongeza sana wakandarasi wetu waliofanya kazi hiyo ya kizalendo. Lakini jambo la pili, mradi huu wakati unajengwa kwa awamu ya kwanza, na ninaamini hata tutakapoendelea kwenye awamu ya pili, mradi huu unaendelea kuchangia pato la taifa kutokana na kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, kupitia ununuzi wa vifaa vya ujenzi. Hizo ni faida fungamanishi za maamuzi ya serikali katika kipindi hiki, ujenzi na kuhamishia serikali hapa Dodoma.